Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya timu ya Singida Big Stars kupata kichapo cha mabao 4-1. Mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku mabao ya Yanga yakifungwa na Fiston Kalala Mayele hat-trick na bao pekee la timu ya Singida likifungwa na MK14 Meddie Kagere. Lakini kumekuwa kuna kawaida sana ya kama ikitokea timu imefunga bao ambalo ni la offside na timu hiyo ikawa imefungwa mabao mengi, stories zinakuwa chache katika mitandao. Watu wengi hawazungumzii matukio kama hayo. Lakini ikitokea timu hiyo hiyo imefungwa bao la offside na imeyakosa matokeo, basi mitandaoni kila sehemu, kila mchambuzi, kila mtu ataizungumzia ile offside na kulaumu mwamuzi wa kati, mwamuzi wa pembeni, kwa sababu timu yake imekosa matokeo au timu fulani imekosa matokeo lakini nyingine imenufaishwa na makosa ya waamuzi. Lakini ikitokea timu hiyo hiyo imepata ushindi lakini imekuja kufungwa bao ambalo halikuwa na usahihi, huwa watu wengi hawazungumzii. So watu wengi wanaangalia pale ambapo wanashindwa, ni kipi kimewafanya wanashindwa. Lakini wakishinda, na katika kushinda kwao labda wangestahili kushinda zaidi, lakini kuna kitu kimefanya wasishinde zaidi, hicho huwa wakiangalii. So watu wengi huwa wanaangalia point tatu zaidi kuliko makosa yanayoendelea kiwanjani. Jana Yanga wamefunga magoli ambayo moja kwa moja ni clear, japo wengi wanasema kwamba ile mechi ilikuwa imekaa kimchongo, yani ni kama mtu anacheza na dada yake. Lakini hii haitaondoa lile la kwamba jana Singida Big Stars wamefunga bao la offside. Bao lililofungwa na Meddie Kagere ni bao la offside. Ukitazama picha kabisa na video za marejeo, Meddie Kagere alikuwa tayari eneo la kuotea kabla ya Nicolas Gyan kupokea mpira kutoka kwa Paul Godfrey. Tayari Meddie Kagere alikuwa eneo la kuotea na Nicolas Gyan anampa pasi, bado yuko eneo hilo hilo hadi anapata bao. Lakini kwa sababu Yanga wamepata ushindi wa mabao 4 na mchezo jinsi ulivyokuwa, ndio maana tukio la goli la offside la Kagere halizungumziwi. Ile ingetokea ile mechi imemalizika kwa draw au Singida Big Stars wamepata ushindi, basi ingekuwa story kubwa kwamba Singida Big Stars wamebebwa kwa kupata bao la offside. Posti mbalimbali za baadhi ya watu ndio wamelizungumzia swala hilo la kwamba jana Singida Big Stars wamefunga bao la offside. Wameposti clip hiyo na caption mbalimbali na comment ziko kama ifuatavyo. Nitasoma comment baadhi alafu kisha tuangalie ni nini kinachoendelea na ni yapi matukio katika mchezo wa jana. Anaitwa Kishingeli Teli anasema hivi: bora Nicolas Gyan na Kagere wakaona waharibu kazi tu, vunjilia mbali clean sheet ya utopolo. Huyu akiwa analenga kwamba ule mchezo ulikuwa tu umenunuliwa. Anaitwa Paul Bilia anasema hivi: sasa si bora Kagere kuliko Kyombo na Boko. Anaitwa Frank TV 28 anasema hivi: leteni basi na clean sheet tuone, Msimu ulioisha kila siku mlikuwa mnapost clean sheet. Lakini pia anaitwa Mbinga anasema hivi: magoli ya Yanga yote ni ya mchongo mchongo tu hayo, ndiyo maana mimi siangaliagi mechi za Yanga, yote ni ya mchongo mchongo tu hayo, ndiyo maana mimi siangaliagi. Anaitwa Platinum Worldwide anasema hivi: hili goli ni offside, ila kwa kuwa amefungwa Yanga basi halina shida, ila ni offside. Lakini pia anaitwa Jostiga 227 anasema hivi: afadhali na heli yenu Nicolas na Kagere, hamjala pesa za dhuluma. Kwa hiyo watu wengi wanadai kwamba ushindi wa Yanga ulikuwa ni wa dhuluma tu, kuongahonga. Anaitwa Young Swags anasema hivi: Yanga leo walijua wanacheza kombe la dunia baada ya kuwaona wa Brazil, aise wamejituma kweli. Anaitwa Teacher Alan anasema hivi: mtakumbushana mengi ila ndivyo hivyo sasa, hakuna jinsi, watu tunapeta tu. Anaitwa Young Swags anasema hivi: mbona offside kabisa hii ya Kagere? Yes, anakumbushia kwamba hiyo ilikuwa ni clear offside. Anaitwa Halun TZ89 anasema hivi: offside ya kiwango cha kimataifa na bado goli limekubaliwa, wananchi hawajapiga kelele, ila mzani Unge balance basi nongwa zingekuwa hot. Kwamba ingekuwa kama wamedraw au wamefungwa basi stories zingekuwa kubwa, ila kwa sababu wameshinda sana ndio maana hawapigi kelele. Anaitwa Love Bahindurwa anasema hivi, Kagere wenu was offside. Yes, story hazijawa kubwa kwa sababu Yanga kashinda, lakini goli la Meddie Kagere ilikuwa ni offside. So Yanga jana walistahili kumaliza mchezo kwa clean sheet. Tunaweza tukasema Abu Twalib Mshery amenyimwa clean sheet ya wazi, lakini pia na ubao wa Yanga umechafuliwa. Walistahili kushinda mabao 4-0 kwa sababu bao la Kagere lilikuwa ni offside. Kwa matukio kama hayo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.